Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na LULUDIVA. LULUDIVA bwana, kiukweli ameweza kushtuka sana baada ya kuona bwana sasa hivi Mange Kimambi app yake kule mambo si mambo, hali si shwari kabisa. Connection za mastaa tofauti tofauti zinakuwa zinapostiwa bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani. So LULUDIVA baada ya kuona hivyo, na yeye sijui ana mabaya yake maskini ambayo anajua lazima atakuwepo kwenye mitandao. Unaona bwana, na Mange Kimambi hapa amekuja na kusema kwamba za LULUDIVA zipo nyingi sana. Kwamba za LULUDIVA ninazo nyingi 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 sana. Sijui Mange Kimambi anazitoa wapi yani. So LULUDIVA bwana ikabidi ajiwahi, na Mange Kimambi hapa anasema amefuatwa na mtu ambaye ni wa karibu kabisa na LULUDIVA na kumwambia kwamba LULUDIVA amesema endapo utaposti connection yake kwenye app yako basi anajiua. Endapo utaposti connection yake kwenye app yako basi anajiua. So Mange Kimambi baada tu akuambiwa hivyo akachukua kwanza picha screenshot za zile video ambazo anazo, ambazo anasema zipo nyingi sana za connection ya LULUDIVA. Alafu anakuja na kusema kwamba connection ya Mama Wema haitapostiwa. Naheshimu sana maoni yenu, tumstiri mama yetu. Ipo ya LULUDIVA, hii ni kali sana. Kwamba actually za LULUDIVA zipo nyingi za kutosha. Baada ya kuweka tangazo kuwa na post connection saa 10, akajua ni hiyo connection yake. Maana connection ya LULUDIVA na connection ya Mama Wema zote ziko connected. So baada ya hapo LULUDIVA akanitumia mtu anipe message kuwa nikiposti hiyo connection anajiua. Mnahisi anaweza kweli kujiua au ananitishia nyau tu? Anasema huku ni saa 10 usiku Marekani huko. Anasema mimi niliamka kukojoa tu, narudi zangu kulala. Huyu akaja akasema Mange, utendi haki bwana, yani nimedownload yapo ili nione ya Mama Wema, alafu megaili nirudishie book yangu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hajijui wala kwamba hajiui wala nini tena, si ajabu kajifungia chumbani. Haya bwana, huyu eti amejifungia chumbani wako na wema wake. Kwa sababu kwamba wadada jamani, sasa hivi masuala ya kupigana video call tuache, manake hawa mbuzi ndo ukute wanatuzunguka wenyewe, wanaleta huku hawa mbwa hawa. Wanaume sasa. Huyu mwingine akaja akasema ila sasa hivi kwamba saa hizi kiamuliwe kimoja, connection za wamama zisipostiwe tafadhali. Kwa sababu kwamba wasanii ni kioo cha jamii. Anasema kama mtu ana roho ndogo ya kwamba mambo yake asili ya kuvunja anaweza kwamba ya kuvunja anaweza kujiua, kwamba okay, lakini anaonyesha kwamba kuna mtu ana roho ndogo ya kwamba mambo yake asili yakivuja anaweza kujiua, ajiheshimu, atulie tu na mambo ya connection hizo aachane nazo. Anasema sasa kama atajiua sasa kama anajiua anajijua na karoho kadogo, kwa nini afanye mambo ya ovyo ovyo ya ajabu ajabu? Hizi connection zinasaidia watu kujiheshimu. Binafsi pia najiheshimu sana kupitia haya mambo ya connection. Mtu akiumbuliwa vizuri hatarudia tena. Anasema kuposti vitu vya hovyo hovyo ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu wala sisi wanadamu. Ikiwezekana posti na IG kwenye ile akaunti yako mpya ulio mchamba nayo LULUDIVA, ili watu kila mmoja aone. Anasema kwamba anajifunza bwana kujistiri kutokana na hizi connection. Kwa sababu kwamba yani utendi yake kabisa kwa sisi wateja wako Wema Sepetu. Yani hata wengine kwamba yani hao wengine uliwapostia, ulipostigi za kwao, wewe rusha mzigo huo ili watu wajifunze na wawe na adabu mjini hapa. Kuacha kutukalia uchi itawafundisha hata vizazi hata vizazi vinavyokuja kuacha kujirekodi upumbavu. Kwa sababu kwambia Mange anasema mama sisi tunasema tumwache, mama sisi tumesema tumwache, ila hii ya connection ya LULUDIVA tupe. Huyu ni binti na ni kioo cha jamii. Kwa nini kwanza akubali kujirekodi? Watu wa app tunaomba tuchafulie hali kwamba watu wa app tunaomba tuchafulie hali ya hewa please. Mwingine akaja akasema Mange, unajua watu tumelipia hii app ili kupata umbea, ila sasa inaonekana unachagua cha kuposti. Mbona wengine unawaanikaga bila kujali wanavyojisikia? So watch mambo ya double standard. Anasema hapa posti kila kitu, maana tunalipia ili tusikilize watu tunaowaweka mjini kwa buku zetu. Mwingine akaja akasema kwamba hebu posti na mwanaume tumuone. Mwingine akaja akasema kwamba hivi huwa wanajirekodi vya nini jamani? Huwezi fanya mambo yako bila kuhusisha simu. Sijui ni mapepo. Anasema unaweza jiua, kwamba anaweza jiua maana anaonekana tu ameshachoka kuishi. Mwingine akaja akasema hapana jamani, huyu ni binti. Anasema kwamba kupitia hapana jamani, huyu binti kapitia dhoruba kali sana hivi karibuni, hata kichwa chenyewe hakijakaa sawa. Anasema tumstiri kwa kweli, japo mimi ndo shabiki yake namba moja, japo mimi ndo shabiki namba moja wa connection. Kwa sababu kwamba kwanza huwa anatutukana eti sisi ni wapuuzi sana kuwa ndani ya hii app. Kama connection hutaki kurusha basi ukae kimya tu, usituoneshe. Mwingine akaja akasema maana ya sisi kulipia ni nini sasa? Siri utupe update za kila mtu. Hata kama ni yangu unayo wewe, posti tu. Sasa tunalipia ili utubagulie watu wa kuposti. Basi sasa hakuna maana ya kulipia, tuache kuanzia leo. Heshimu wateja wako bwana. Haya bwana.